Kumeshuhudiwa sinema ya bure katika soko la Kabati, kaunti ya Kitui, baada ya jamaa hawa kulazimika kubeba bidhaa hizi kwa kichwa na kuzirudishia mwenyewe.
Tumeona kitu ya kushangaza. Sisi tumeona watu wawili walikuwa wamebeba mattress na gas na TV na ilikuwa imekatalia kwa kichwa, maana hao watu walikuwa wameiba vitu za wenyewe.
Tumeona leo yule mama ametumia mbinu zake mpaka hao wakora akakuja.
Utamu wa nyuki ukiwangeukia kuwa kaa la moto.
Tumeshuhudia nyuki ambazo zilikuwa zinaonekana zikitoka kwa mfuko wa wale vijana.
Wezi hao waliiba mali hiyo wiki iliyopita na mwenyewe alipopiga ripoti kwa polisi hakusaidika, hali ambayo ilimlazimisha kutafuta wenye tabia za wizi kubadilisha mienendo wasijapata aibu kama hii.
Kwa hivyo kuiba sio kuzuri, afadhali mtu atumie jasho ya.
Hiyo funzo ni mzuri sana, sababu hakuna mtu atachukua kitu. Utakuwa ukijua siku moja utasungushwa tu Kabati vile hao watu wamesungushwa na aibu kubwa ikawapata.
Iliwalazimu maafisa wa polisi waingilie kati kuokoa wawili hao kutoka kwa wakazi waliojawa na hamaki kufuatia kukithiri kwa visa vya wizi eneo hilo. Brenda Mwende, K24, kutoka kaunti ya Kitui.